Kama mtu ambaye kupata msiba, unajua msiba wa mke ni tofauti, asikwambie mtu. Katika misiba ambayo huwa inawachukua sana watu, watu wengi huwa wanalia kwenye mama, kwenye baba, watoto, lakini msiba wa mke ama mume huwa unamchukua mtu big time. Kwa hiyo Boshen imemchukua hiyo hali, imemchukua pakubwa, ukizingatia pia amechukua mtoto mdogo ambaye ni wa kike. Kwa hiyo ana vitu vingi anaviwaza, kwa hiyo lazima hawezi kuwa sawa. Lakini
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Okay, bana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Na siku ya leo tupo na ndugu wa Haitham, ataweza kujitambulisha kwa sababu tupo msibani. Blaza, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Niko poa kwa.
Safi, naitwa B+, of course ni mwanafamilia kwenye tasnia na Haitham King.
Pole sana.
Shukran, pole nawe.
Okay, sawa tu. Watazamaji wanataka kufahamu huu msiba umetokea siku ya leo.
Nafikiri kama siku 6 ama 7 nyuma alianza kujisikia vibaya, kama amepelekwa nyumbani Kiwalani, lakini baadaye ikabidi apelekwe katika hospitali ambayo ipo karibu na eneo lile ambalo ilikuwa ni hospitali ya rufaa ya Temeke. Kufikishwa pale baada ya kuchekiwa kuonekana na changamoto katika mapafu ambayo ilikuwa inamsababishia shida ya upumuaji. Kwa hiyo ikabidi wampe vifaa saidizi kama oxygen, baadaye wakamwekea ventilator. Lakini finally kufika jana siku ya sita, kama I mean leo siku ya sita kama sio ya saba, basi katika majira ya saa 6 kasoro Mungu akafanya ambayo amefanya.
Okay, sawa. Kuna changamoto yoyote ilikuwa imetokea kabla ya hapa?
Hapana, maradhi tu kama hivyo kawaida na nini kama ambavyo nimekuambia, lakini ukiniambia changamoto yoyote huko nyuma sijajua labda ulikuwa unamaanisha kitu gani, lakini kama ambavyo unafahamu hakuna kifo ambacho kinakosa sababu.
Okay, sawa.
Mimi ni mwanafamilia, of course mimi ni mtu wa media, na yeye ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa muda mrefu sana, lakini upande mwingine pia ni mtu wa karibu sana na mumewe, ni Boshen.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba na hali ya mume wake Boshen naye iko vibaya. Unazungumziaje hilo?
Boshen yuko sawa. Sijajua wapi ambako kunatoka hizi taarifa, lakini kama ulibahatika kumuona Boshen yuko sawa, isipokuwa kama mtu ambaye alishapata msiba, unajua msiba wa mke ni tofauti, asikwambie mtu. Katika misiba ambayo huwa inawachukua sana watu, watu wengi huwa wanalia kwenye mama, kwenye baba, watoto, lakini msiba wa mke ama mume huwa unamchukua mtu big time. Kwa hiyo Boshen imemchukua hiyo hali, imemchukua pakubwa, ukizingatia pia amechukua mtoto mdogo ambaye ni wa kike. Kwa hiyo ana vitu vingi anaviwaza, kwa hiyo lazima hawezi kuwa sawa. Lakini ukiniambia kwamba Boshen sijui, naona hizo taarifa kwamba anasema Boshen, no, Boshen is okay bro. Isipokuwa tu msiba ukitokea na wa mtu wa karibu, mtu ambaye alikuwa mwandani wake, lazima itamletea shida, hawezi kuwa sawa kama ambavyo wengi walimzoea.
Okay, sawa. Marehemu ameacha mtoto mdogo, inasemekana ameacha mtoto mdogo, sijua mtoto ana umri gani.
Of course Ania almost nadhani kwenye miaka 5 ya hapo mitano ya mitano minne something like.
Aise, nikwambie tena pole tena.
Shukran sana mzee wangu.
Okay, sawa. Labda kuna lolote kama jamii wanatakiwa kufahamu kwa sababu alikuwa ni msanii.
Yeah. Nafikiri labda ratiba za mazishi tu kama ambavyo unafahamu leo msiba upo hapa nyumbani ambako alikuwa anaishi na mumewe Tabata Kimanga. Ukifika Tabata Kimanga kona, nafikiri ukiulizia tu msibani kwa Haitham utafikishwa. Lakini pia ratiba ilivyo ni kwamba kesho, kwa maana siku ya Jumamosi, majira ya saa 6 watu wataanza kuondoka kutokea hapa kuelekea Masjid Maamur Upanga, ambako pale kuanzia saa 8 mpaka saa 10 patakuwa pana ratiba ya dua maalum kwa ajili ya kumwombea. Kisha baada ya swala la asri pia tutafanya kuswalia mwili na kupa heshima yake, basi tutaenda kumzika katika makaburi ya Kisutu.
Okay, sawa. Kwa kumalizia malizia, Haitham alikuwa ni mtu wa namna gani?
Of course alikuwa ni binti mpambanaji, tunafahamu ni hasa mtu ambaye alikuwa anapenda kusimamia ndoto yake. That's why leo wenyewe watu wa habari mnakuja mnazungumza kuhusu yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufocus kwenye kile ambacho yeye anakiamini.
Okay, sawa. Kwa upande wako unahisi huu msiba umekuathiri kiasi gani?
Kama ilivyo ada, kifo sio kitu kizuri, especially kwa mtu ambaye ulikuwa unafahamiana naye na namba yake ya simu, mna chat 1 2 3, kuna namna wewe unafahamu. Kwa hiyo haiko sawa, isipokuwa kwa sababu ni mipango ya Mungu na ni safari ya kila mmoja, kwa tunapaswa kukubaliana na hilo. Of course baada ya muda tutapata relief, tutaendelea na maisha inshallah, tutaendelea tu kumwombea dua, nothing more.
Okay, sawa. Hapa ni msibani kwa nyumbani kwa mume wake. Yeye nyumbani kwake ni wapi na wazazi wake wapo?
Haitham Kiwalani, nyumbani kwao ni Kiwalani.
Lakini kwa sababu alikuwa ameolewa na kama unavyojua taratibu zetu, mwanamke akishaolewa maana yake sasa majukumu yote anakuwa nayo mume. Kwa hiyo kimantiki ana hiyo legitimacy kabisa no, nani niite Boshen ya kufanya msiba katika ile eneo, lakini ukizingatia pia ni eneo ambalo linafahamika na watu wengi wa karibu kwenye tasnia, kwa hiyo tumeona sio mbaya tukaweka hapa Tanga kwa haya masaa kadhaa, kwa maana kuanzia leo mpaka kesho saa 6. Kisha baada ya hapo kila mtu ataendelea shughuli zake. Kama kuna mtu atakuwa na taratibu za kumpa pole ama rambirambi, basi atamuona direct Boshen wapi ambako atakuwa amepatikana kwa nyakati hizo.
Tunashukuru sana kwa na bado tupo msibani kwa Haitham, na hapa ndipo msiba ambapo upo.
Asante.
Tupo na ndugu jamaa na marafiki wamekuja kwa ajili tu ya kutoa pole kwa mfiwa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa, kwema kabisa.
Wema. Bwana, pole sana.
Asante, pole na wewe.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani na ni nani na hapa ambapo ulipo?
Mi naitwa Yasin. Ni huyu aliofiwa ni jamaa yetu, ni mshikaji wetu na tumezoeana naye sana, tunashirikiana naye katika shughuli mbalimbali. Sasa akipigiwa simu pia tulikuwa naye kwenye hizi taarifa za msiba. Kwa hiyo tulifanya kumuunga mkono, tukaja naye mpaka sehemu husika, tukaenda hospitali, tukampa sapoti ile ambayo inahitajika kama sisi kama watu wake wa karibu. Kwa hiyo baada ya kufika hospitali tulishughulika kila kitu. Baada ya kumaliza kila kitu tukampeleka msikitini pale.
Sawa, taarifa umepata muda gani?
Taarifa tulipata ilikuwa, nakumbuka ilikuwa kwenye mida ya saa 6 mchana. Tumepigiwa simu, alipigiwa simu tukiwa naye. Saa tukabidi tuweze kumuunga mkono kwa sababu ni mtoto wa karibu. Kwa hiyo ilituia vigumu sana kukaa mbali, ilibidi tufanyaje? Tuungane naye. Ndio.
Okay, sawa. Ulikuwa unamfahamu vipi mke wa Boshen?
Kiukweli mimi namjua kama ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana na watu, akicheka na watu, ni mtu ambaye alikuwa mkarimu. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye alikuwa yuko fair kwa kila mtu.
Shukrani sana na nikutakia pole.
Asante sana.
Okay, sawa. Okay, bado tupo msibani, tupo na ndugu jamaa na marafiki wataweza kuzungumza chochote kuhusiana na huu msiba ambao umeweza kutukuta siku ya leo, msanii kufariki dunia. Kaka, mambo vipi?
Salama, habari ya kwako?
Pole sana.
Asante.
Sawa, kwa majina unaitwa nani na hapo ulipo ni kwa nani?
Naitwa Fahim. Nadhani maelekezo yote yalishatolewa na wakati tunapokea taarifa hizi kwa tupo kwenye majukumu, mimi nilikuwa mbali kidogo, lakini nikajitahidi kafika mpaka pale Temeke Hospital, tukahakikisha tumetoka na marehemu moja kwa moja, tukaenda pale Masjid Maamuru kwa ajili ya kumhifadhi na tukarejea hapa nyumbani kwa ajili ya kuweka msiba, na tunatarajia siku ya kesho moja kwa moja tuende tukamsitiri mwenzetu.
Sawa. Boshen ambaye ni mme wa marehemu, ulikuwa unamfahamu vipi?
Tunapoishi katika maisha yetu lazima tuwe majirani. Haijalishi unaweza ukawa unamjua mtu, unaweza ukawa haumjui mtu, lakini linapotokea tatizo sote tunakuwa pamoja, na tumeshirikiana naye toka mwanzo mpaka sasa hivi, na tutahakikisha tunamaliza naye katika mambo yote haya.
Sawa. Marehemu unakuwa ni mtu wa namna gani ambapo wewe ulikuwa unamfahamu?
Mpaka nimefika hapa, hana chuki na mtu, hana roho mbaya, hakuwa ni mtu binafsi wala hakuwa ni mtu ambaye anajipendelea peke yake. Lakini ndio maana tumejitahidi kufika sote kwa ajili ya kumsitiri vizuri katika makazi yake ya milele. Ni mtu mzuri, ni mtu safi, hana tatizo lolote, na tunamwombea apumzike salama huko anako.
Sawa, tunashukuru sana na pole sana.
Mimi nashukuru sana, asante.